Kwa Shomari ni legend wa club, ni mchezaji senior ambaye amekuwepo Simba kwa muda mrefu na performance yake imekuwa bora sana katika lile eneo, na kuondoka kwa Mohamed Hussein safari hii Simba wanabaki wachezaji wakongwe wawili, anabaki Muzamiru Yasin pamoja na Shomari Kapombe. Kwa hiyo Shomari akiwepo kwenye timu ina faida kubwa sana ndani ya pitch. Ni mchezaji ambaye ana mchango timu ambapo inashambulia, timu ambapo inazuia, amekuwa na energy kubwa kwenye kukaba, lakini kuidrive timu kwenda mbele. Msimu uliopita amekuwa na assist 3 na mabao 3, lakini alikuwa zaidi hatari kwenye eneo la mpinzani. Namna ambavyo anakaa na mpira ndani ya 18. Angalia kwenye mchezo dhidi ya JKT Tanzania, Simba walipata penati kupitia yeye. Kwenye mchezo dhidi ya Namungo, Simba walipata penati kupitia yeye. Kwenye mchezo dhidi ya Mashujaa, Simba walipata penati kupitia yeye. Kwa hiyo ni mchezaji muhimu sana ndani ya pitch. Nje ya pitch, ni mchezaji ambaye anaweza akawa na sauti kwa wachezaji wenzie ndani ya dressing room, lakini pia hata mazoezini. Wachezaji wanaweza wakawa wako out of mood, wachezaji wanaweza wakawa wamepoteza confidence, lakini ukubwa wake yeye kama mchezaji senior anaweza akawa na mchango mkubwa sana kwa wachezaji. Kwa hiyo kubaki kwa Shomari Kapombe ni faida kubwa kwa upande wa klabu ya Simba, kwa sababu ya umuhimu wake ndani na nje ya uwanja.